Badala ya kusema asante sana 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 mara 100, Waarabu wana neno moja tu, shukran jidan. Basi nasimamia maneno yote haya. Kwa hivyo, kwa sababu nimepatiwa dakika 3 na mimi na bomba ni sawa na samaki na maji, sababu ukimchukua samaki ukimrusha majini, hapo sasa ndio nyumbani sasa. Ukimtoa nchi kavu ndio balaa bin belua. Ningependa kuzungumza machache tu kuhusiana labda pengine mambo ya utangazaji. Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunipatia pumzi na utangazaji wangu wa mpira. Kidogo naona kwamba umewagusa sana watangazaji wa mpira humu nchini. Nimekuza vijana wengi tu katika mambo ya utangazaji mpira. Profesa Ken Walibora akiwa mmoja. Mpigie Profesa Ken Walibora makofi, kwa sababu nakumbuka kwamba sidhani kama nimekosea kwamba mimi ndio nilikuwa mtangazaji wa kwanza nikienda kutangaza na Profesa Ken Walibora katika uwanja wa Ruaraka. Katika uwanja wa Ruaraka mara ya kwanza kabisa Profesa Walibora alipopiga bismillahi katika bomba ya matangazo ya mpira. Kifupi ni kwamba matangazo ya mpira na lugha yake. Tunaposema mpira umekuwa mwingi hatumaanishi kwamba mpira sasa ni zaidi ya mmoja. Hiyo ni lugha. Tunaposema sajili ya lugha, tunaposema kwamba sasa huu ni mpira wa ikabu, hatumaanishi mambo mengine isipokuwa ni mpira wa madhambi. Tunaposema madhambi hatumaanishi kwamba labda pengine labda wingi wa dhambi sasa ni madhambi ama haiwezi kawa madhambi. Na tunaposema amepiga mpira mnazi hatumaanishi kwamba sasa huu ni mnazi kwamba lazima uende Mombasa uangalie ule mnazi. Lakini siku hizi Mombasa, minazi ya Mombasa sio mirefu. Ukitaka kuangalia minazi mirefu muulize wala juzi ametoka Zanzibari. Zanzibari kuna rutuba nyingi sana na ile minazi inakuwa. Juzi nilipomwambia nasikia bwana mtoka Zanzibari, akasema Zanzibari kuna minazi kwa sababu ile ni minazi ya miaka na mikaka, ni minazi ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana. Wanahabari tafadhali, lazima msome, lazima mfanye. Mimi sitaki mfanye utafiti, isipokuwa naomba mfanye utafitafi. Utafitafi ni zaidi ya utafiti. Kwa hivyo mnapofanya utafitafi mambo yote yatakwenda nywee. Kisha usisahau kuwauliza wajuao. Halafu basi acheni kuigaiga kama kasuku. Iga wakati ambapo unajua kwamba unaweza ukaiga. Kwa mfano, yule kijana ambaye mimi nilimfunza kutangaza mpira anaitwa Michael Mohusia, mshindi wa Bongaboli. Huyo kijana ni mimi ndio nilikuwa nikimfunza kutangaza mpira, na siku ile alipotangazwa kwamba yeye ndiye mshindi katika runinga ya Super Sport kuwa ni mtangazaji wa mpira wa kandanda, ni kijana barubaru, kijana mdogo, umri wa miaka 22, lakini ameajiriwa kazi, mshahara wake ameanza na, sisemi kwamba ukikutana naye sasa umpige kabari, la hasha, lakini ukipatiwa kitu kuanzia 450,000 kwenda zaidi katika umri kama ule, ni lazima uwe makini, la hasha, unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hivyo jambo la mwisho ni kwamba unaposoma sana, unapofanya utafiti, utakuwa bora zaidi. Hawa ambao unasikia ni maprofesa wamesoma sana usiku na mchana. Ukimuuliza Guru wala bin wala, hulala kwa muda wa saa zisizozidi 4. Hakuna idhaa yoyote ambayo inaweza katangaza chochote bila guru kusikiliza, iwe ni BBC, iwe ni KBC. Wewe unaweza ukavioroga ukavyonga lugha, hata kama ni Radio Maisha, iwe ni KBC, iwe ni wapi, wala atakutumia rafa. Hatusemi hivi bwana, hatusemi makaazi, tunasema neno makazi. Lakini ukisoma sana, wakati mwingine unaweza ukafikia kile kiwango cha kina kaka Josa ambao wamefikia. Upo wakati ambapo mimi na kakaangu Guru wala bin wala tulikuwa tumezungumza Kiswahili tukafika kileleta cha Kiswahili, tukawacha ile lugha ya Kiswahili wakati tulipokuwa tukizungumza na wazazi. Sasa wazazi wako karibu, kile kile Kiswahili tukakipindua juu chini. Nijo nandakwe piwa nandakwe soniko moma mekapi ini moma mekapi uliga na manya ya kumacho. Joni unaenda wapi? Naenda sokoni. Mama amepika nini? Mama amepika nyama, ugali na nyama ya kuchoma. Basi hapo.